Kuna wengine mikataba hayo ni mirefu, kwa hiyo labda hela ya kuwapa kwa msimu ujao
Yani ukiambiwa wewe nani anatakiwa apewe mkono wa kwaheri pale, nani?
hawapo, kama wakina Sawadogo kidogo kama vile wapishe hivi nini, kwa sababu kuna wachezaji itabidi waje pale wacheze.
Sawadogo lile ni ni kweli.
Unajua, kwa mfano watu wanamsifu Nabi anabadilisha sana kikosi mara nyingi, ni kwa sababu ana wachezaji wengi ambao wako active.
Yeah.
Yani wakipangwa hawa sawa, wakipangwa ndio maana anapangwa pangua listi yake.
Ndio.
Simba inalazimika kuwa kwenye ile hali ya kwamba kila siku wachezaji wao wao, kwa sababu ukimweka nje Kanuti na Mzamiru katikati timu inakuwa alijojo.
Yeah.
Lakini Yanga wanaweza wakamweka nje Aucho na Bangala, akacheza Shuaboy, akacheza Mudathiri, ngoma likaendelea hivyo hivyo.
Mudathir.
Lakini Simba nao wanataka warudi kule kule kwamba unatoa chuma unaweka chuma.
No.
Sasa kuna watu naona wamekuwa squad player pale msimu huu kwa muda mrefu. Wanaocheza ni wale wale kama alivyosema, ukikaa hivi first 11 yao unaijua kichwani.
Tumtarajie Jonas Mkude mpya msimu ujao. Na umekuwa msimu wake ambao haujawa na mashiko kwa.
Sasa hana leseni kwamba ni lazima acheze Simba kila siku.
Nani Jonas Mkude?
Kila mtu anaipigania nafasi yake ujue.
Ndio, ni kweli.
Simba unajua wataingia kwa hasira sokoni.
Yeah.
Sasa wakiletwa watu wa maana pale hakuna mtu ambaye ana leseni ya kucheza Simba miaka yote.
Inatakiwa ingie kwa hasira lakini na kwa umakini ndani yake.
Na ukiniambia mimi hizi mechi tatu zilizobaki kwamba ndio ucheze vizuri hivi ndio upewe mkataba mpya, au utakuwa umeitapeli klabu.
Umemtaja Sawadogo hapo.
Sawa.
Mwingine nani ambaye unaweza ukapitisha mkono kwa yeye?
Wapo hapo. Kuna wachezaji wengi wengi wapo hapo, akina Kapama wachezi kila siku, wachezaji wengine wako kwa mkopo, na wako kwenye mkopo wanafanya nini?
Okra abaki.
Okra. Wapo wengi tu pale.
Yaani kwa kifupi nataka kusema kwamba Simba wanatakiwa wasafishe kikosi chao.
Wasafishe kwa kiasi kikubwa, na wenyewe wanajua na ninaongea nao, watamaliza hizi game, fagio litapita.
Na unajua kuna kitu kingine Edo akisemwe semwi, mkongwe John Bocco aliomba wakati fulani kama kuondoka pale.
Nilisikia hiyo story.
Unajua John Bocco lazima tuseme ukweli, afurahii ile kuto kucheza.
Yeah.
Yeye anataka kucheza na alipewa ofa wakati fulani na wavuna mchele kule.
Yeah.
Wa Ihefu.
YF.
Yeah.
Na akawaambia lakini viongozi, lakini inaonekana kama wao wanasema na wewe baki hapa.
Baki,
Lakini lazima ukubali kwamba kila jambo lina wakati.
lina wakati wake.
Nadhani kwa kipindi kile ingekuwa ni ngumu sana kwa viongozi kumwachia John Bocco kwa sababu hawakuwa na mshambuliaji ambaye alikuwa na makali kwenye kikosi chao.
Kumwachia. Ni kweli, ni kweli.
Baleke amekuja kuwaka kwa siku za hivi karibuni, lakini wakati amesajiliwa ile Januari ni kama alikuwa ana perform afu analala, mpaka kuna wakati alipoteza namba kwenye kikosi cha kwanza, lakini baadaye amekuja kuchukua namba moja kwa moja.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana kwa Simba kumwachia Bocco kwa sababu hawakuwa na uhakika wa
Kumwachia John.
Ila kwa kipindi hiki
namba 9. Kwa
Kwa kipindi
ndio swala la Maulidi.
je, vipi?
kipindi hiki inabidi wamwachie, inabidi wachukue mshambuliaji sokoni ambaye atakuja kushindana na Baleke, kwa sababu mwalimu mara nyingi sana anatumia 4-3-3 au 4-2-3-1, ina maana anakuwa na namba 9 mmoja kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo ni ngumu kuanzisha washambuliaji wawili. Kwa hiyo mshambuliaji atakayesajiliwa inabidi aje kupigania namba.
Lakini Pili alikuja pale kama mshambuliaji Moses.
Lakini mi Edo nakuwa nazungumza kila siku, siamini kama Pili ni namba 9. Pili nadhani akicheza kama mshambuliaji wa pili nyuma ya namba 9 mwenyewe kama Baleke au akatokea pembeni upande wa kushoto namba ambayo anacheza Saido Ntibazonkiza, ndo tunaweza tukaona impact yake.
Kwa hiyo Pili na Baleke wanaweza kucheza pamoja kama wakati mwingine Musonda na Mayele wanavyocheza pamoja.
Yani kama wanacheza na 4-4-2 wanaweza kasimama wawili. Na maana mmoja atakuwa na operate kama namba 10, mwingine anasimama kama namba 9 kwenye box ambaye ni Baleke ameonyesha na hiyo mikimbio. Lakini kwa sasa kwenye mfumo wa 4-3-3 au 4-2-3-1 itabidi Pili au anatokea pembeni upande wa kushoto sehemu ambapo Saido Ntibazonkiza amekuwa anacheza, na kule anaweza akacheza vizuri.
Ndio. Ndio. Sawa, sasa tumemsikiliza Juma Mgunda na tukapata maoni yenu nyinyi wachambuzi kuhusiana na squad hiyo ya Simba. Twende tukamsikilize kocha msaidizi.
Wa timu ya Namungo FC. Ni kocha makipa huyo Kocha makipa.
Kocha makipa ndio.
Tumejipanga vizuri kuona kwamba tunapata furaha, kwa sababu hatujapata furaha katika michezo hii mikubwa kama Simba, Yanga, Azam, hatujapata furaha bado. Tunacheza lakini matokeo yanakuwa sio mazuri. Kwa uwezo wa Mungu inshallah tumejipanga vizuri kuona kwamba tunawapa furaha wana Ruangwa, Lindi, Mtwara na Namungo. Tumejiandaa vizuri na tupo vizuri kwa kuona kwamba tunahamasisha na Ruangwa muda mwingi ambao wamemiss mambo kama haya, ushindi katika mechi kubwa kama hizi. Sasa tumejipanga kuona la msingi ni watuombee Mungu siku wa kiswali ili kuomba kuona kwamba Pata furaha katika mchezo. Ni mambo ya mpira, ni mambo ya mpira. Ukijipanga vizuri basi hakuna matatizo wala hakuna mashaka yoyote. Unapojipanga na kukabiliana na yule ambaye unakutana naye, ndio mpira ulivyo. Ukijipanga vizuri basi hakuna shida, inakuwa ni wepesi sana, na inakuwa ni vizuri kwamba unaposhinda katika timu kubwa, unapopata matokeo mazuri katika timu kubwa, inakuwa ni furaha nzuri sana. Sasa tunaiomba hiyo furaha kwa upande wa viongozi na wachezaji, tumejipanga kuona hiyo furaha inapatikana katika timu ya Namungo.
Haya bwana, umesikia eh?
Namungo nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi.
Ndio. Ndio. Namungo nafasi ya 6 katika msimamo, na wenyewe wanakiri kwamba hawakuwa na furaha, sasa wanatafuta furaha.
Katika msimamo wa ligi.
Maulidi, kila mtu anacheza na ndugu yake.
Ndio, kila mtu anacheza na nduguye.
Haujasikia?
Nimesikia.
Ndugu kama undugu sio.
Haya bwana, na Waswahili wanasema undugu hazina yetu.
Hapa leo mtu anacheza na ndugu yake, kesho mtu anacheza na ndugu yake.
Lakini huwa mechi zao zinakuwa na ushindani.
Sana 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 sana.
Lakini kwa Namungo naona kidogo ni tofauti nowadays. Si Namungo ile ambayo ilikuwa na ukali wa kuogopeka
Kiaina kama unavyosema,
Sahihi.
kabisa.
Mkule
Sahihi.
Huwezi kuwalinganisha na Singida walivyo sasa hivi wanavyoenda kucheza na Yanga.
unachosema ni kweli. Yeah, kabisa.
Namungo hii sio ile.
Alafu mnyama wa moto. Baada ya ile performance zidi ya Wydad away, yani akiendelea katika gia ile ile. Hata Yanga kesho akiendelea kwenye gia ile ile, unajua unapotoka kwenye mechi za kimataifa zile ni mechi ambazo ni tafu na wachezaji wanakuwa wako kwenye hali nzuri hata kimwili, na ukiangalia hawa huku wakicheza ligi wanakuwa wamepoa.
Yeah.
Utarajii sana matukio tofauti, utarajii sana matokeo tofauti, na hilo ni gepu ambalo ni kubwa sana katika nchi hii kati ya walionacho na wasionacho.
Yeah.
Wewe umetoka kucheza na Wydad, kuna beki ulikuwa unaenda unamkimbiza, lakini leo ghafla kuna beki wa Namungo kukudhibiti kidogo inakuwa ngumu.
Na moja kati ya kitu ambacho nadhani kimepelekea Namungo kushuka kwa siku za hivi karibuni ni mabadiliko ya kikosi chao. Ujue kikosi chao kimebadilika sana.
Hivi Molinga bado yupo kwenye ile timu?
Molinga alishaondoka.
Alibeba begi.
Aishaondoka.
Na yuko nchi hii au ametoka?
Kitambo sana.
Nadhani ameondoka kabisa.
Hayupo.
Ameondoka kabisa, ameona sinchoshe mie.
Unaona akina Sei, akina Steven Sey ambao walikuwa wanafanya vizuri, akina Obrey Chirwa mwenyewe Molinga umemtaja, wachezaji wengi sana ni kama wamebadilika, wamekuja wachezaji wengine tofauti. Sasa inakuwa ni ngumu kubadilisha idadi kubwa sana wachezaji kwenye kikosi cha kwanza, ukaleta wengi waje kutengeneza ile combination, inachukua muda. Nadhani wali struggle sana mwanzoni mwa msimu, lakini sasa hivi inaonekana kama wameanza kujipata. Nadhani saa 1 usiku tutegemee kuona battle. Yaani Namungo hawana pressure, wanaingia kwenye hii game wakiwa hawana pressure. Yaani wako nafasi ya 6, wako safe, hawawezi kushuka daraja, na sio kama wanaweza kupanda kuchukua nafasi ya 4 au ya 3, inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo wapo eneo ambalo katikati, yani wamerelax. Kwa hiyo hawatokuwa na cha kupoteza. Ndo pale kocha anawaambia wachezaji nendeni mkaoneshe uwezo wenu. Ndo pale ugumu wa anawaambia nendeni mkaoneshe uwezo wenu, mkajiuze nyie wenyewe.
Uwezo wenu.
Kwa hiyo ndo pale unakuta mechi inakuwa ni ngumu.
Lakini bado quality namo
Naam.
Naangalia nafasi ya golini kwa upande wa Simba. Ni mechi kama 3 hivi. Bamdogo Salum, Ali
Ali Salim.
kama nne.
Salum amekaa ni ya 4.
EF Yanga, Wydad nyumbani, Wydad away.
Mechi ya tano.
Anaenda mechi ya 5.
Mchetano eh?
Kuendelea kumjengea confidence zaidi tutara